Pamoja na mtaji walionao wa bao 1-0, si ndio? Simba Sports, pengine kuna tahadhari ambayo wanapaswa waichukue kutokana na jinsi wapinzani wao walivyoonyesha uwezo wao hapa nyumbani.
Ya, mechi bado ni ngumu. Tofauti ya goli moja sio aina ya matokeo ambayo yanamkatisha tamaa mpinzani. Mpinzani anakuwa anahisi bado chance anayo. Kwa hiyo tofauti ya goli moja sio aina ya matokeo ambayo yatakufanya wewe ambaye una advantage hiyo ujisahau kabisa. Licha ya kwamba kimbinu Simba na advantage dhidi ya STELLENBOSCH. STELLENBOSCH hiyo mechi pressure ipo upande wake. Yeye ndo ambaye mwenye ulazima wa kupata goli zaidi ya Simba. Bila kufunga goli hakuna namna ambavyo wao wanaweza wakaenda hatua ya fainali. Simba yeye ana wigo mpana wa kimbinu. Aende akajilinde then amtest STELLENBOSCH kwenye counter attack, ama dakika za mwishoni nazo ajaribu kumpa STELLENBOSCH kitu ambacho hajategemea. Labda Simba wasikubali unyonge wa kubaki nyuma, wajiamini na wao kwamba wana uwezo wa kufanya kitu, wawe na ile kwamba wanaweza wakamiliki mpira, wanaweza wakatengeneza chance na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri tahadhari kubwa sana wanatakiwa kuchukua STELLENBOSCH kuliko Simba. Simba yeye ana option nyingi sana za kimbinu tofauti na STELLENBOSCH. Kwa hiyo STELLENBOSCH yeye ndo atakuwa anaingia na tahadhari sana. Yaani yeye anatakiwa kuwa makini mno kwa ajili ikitokea tu Simba amepata goli kule South Africa, tayari mlima ni mzito kwa STELLENBOSCH. Atakuwa analazimika kwenye mazingira hayo kumfunga goli tatu Simba, na Simba lini ameruhusu goli tatu hata kwenye hii michuano? Hukumbuki mara ya mwisho lini. Na STELLENBOSCH pia ni aina ya timu ambayo imeshatuonyesha kwamba ina uwezo wa kufunga magoli mengi kiasi hicho, hawajatuonyesha pia tabia hiyo. Kwa hiyo ukiangalia tu mazingira, STELLENBOSCH wao ndio tahadhari inatakiwa kuwa kubwa zaidi ya Simba. Kitu pekee ambacho nafikiri wanatakiwa kufanya Simba ni kuwa tu na heshima ile ya mpira kwamba hii ni football, kitu chochote kinaweza kutokea, kwa hiyo tuweni makini. Tofauti na hapo sidhani kama kunatakiwa kuwa na hofu yoyote kwa upande wa Simba.